Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Mwanzilishi na mkurugenzi wa taasisi ya Doris Mollel Foundation. Watu wengi wanajua kwa kazi ya kusaidia watoto njiti. Kiukweli kitendo ambacho amekifanya huyu mama, yani nimeona ni kitendo cha kiutu, alafu sijawahi kukiona kwa Tanzania, lakini nimewahi kukisikia kwa watu wa huduma wa afya kwa maana ya manesi. Kuna kipindi nilishawahi kutembelea hospitali taifa ya Muhimbili, nikakutana na nesi ambaye yeye alinisimulia, nilimuuliza swali, hivi ikitokea mtoto ambaye amezaliwa kabla ya wakati alafu ametelekezwa, huwa mnafanya nini? Kaniambia huwa tunawahudumia sisi wenyewe ngozi kwa ngozi, yani in charge mwenyewe. Anaitwa Sister Cleopatra Mtei. Kwa hiyo nafurahi kwamba huyu mama amenikumbusha ule wakati ambao nilitembelea hospitali ya taifa ya Muhimbili, lakini kitendo ambacho kimefanyika kwa Amana hapa ambacho nimekiona cha tofauti ni kwamba wamemruhusu mtu mwingine aje kutoa huduma kama hii kwa watoto ambao wana uhitaji. Ni kitendo cha kiutu kwa sababu kwanza bado ni msichana mdogo, angeweza kuamua kufanya vitu vingine, lakini kuamua kukaa hospitali kumlea mtoto mpaka afike kilo 2.5, aruhusiwe aende, aje arudi tena amhudumie mtoto mwingine. Kiukweli ni kitendo cha kuthaminiwa, cha kuheshimiwa na cha kuigwa. Yaani ni kitendo cha wanawake wengine wakione. Lakini pia changamoto ya hawa watoto wanaozaliwa kabla ya wakati kutelekezwa na wazazi wao ambao wamewazaa wenyewe, lakini pia watoto kama hawa kutupwa ni kitu ambacho naendelea kukisikia mara kwa mara na kinaumiza. Kwa hiyo muhimu tu ni kuendelea kusisitiza kwamba watoto hao wanaishi, lakini wakipatiwa mazingira bora, na kitendo kama hichi cha kiutu kinapaswa kuigwa na kiwekwe kwenye mfumo rasmi. Nakumbuka mwaka juzi wakati tunazungumzia ajenda ya mtoto njiti bungeni, tuligusia juu ya umuhimu wa watu wengine ambao wanatamani kujitolea kutoa huduma hii ya ngozi kwa ngozi kwa watoto wanaozaliwa kabla ya wakati. Tulipata kipindi kigumu kwa sababu watu walikuwa bado hawaelewi kwa nini aruhusiwe mtu mwingine kufanya huduma kama hii. Lakini sasa nafikiri kupitia mfano huu sasa ambao umefanyika hapa Amana na huu uongozi mzima kutengeneza mazingira bora kwa huyu mama kuweza kuwahudumia watoto hawa, itatosha kuwa mfano bora na urasimishwe ili uweze kusaidia wakina mama wengine kwenye mikoa mingine ambao watakutana na changamoto kama hizi waweze kuwahudumia watoto wengine ambao sio wa kwao. Nafikiri ni swala ambalo wizara wanaweza kulifanyia kazi, ni swala ambalo tayari liko kwenye mikono yao kwa maana ya mapendekezo ambayo tuliyakabidhi mwaka juzi. Nitafurahi kuona kwamba serikali imerasimisha utaratibu kama huu kwa wakina mama ambao wanatamani kusaidia wakina mama wengine. Hii pia ni moja ya ibada. Yeah.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.